BMP TV Professional Update.
Uhaligani ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, unaendelea kusikiliza matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka kuta nne za dunia, hususan ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huko Kivu pamoja na Lubumbashi. Na hivyo huu ni muhtasari wa habari. Lubumbashi, Rais Tshisekedi kuingia jijini Lubumbashi. Kivu, mipaka ya Kongo pamoja na Rwanda kubaki wazi. Mateka wanazidi kukamatika. Unaendelea kusikiliza matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka kuta nne za dunia, hususan Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msemaji wako ni mimi Mr. Orange. Hii ni BMP TV Online, subscribe na hivyo utakuwa umetisha zaidi, na kila wakati utakuwa unapata update za moto kutoka BMP TV Online. Kwanza tuanze na huko Lubumbashi. Felix Tshisekedi ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameingia na msafara mkubwa usiohesabika wa magari pamoja na bodaboda kuingia katika jiji la Lubumbashi.
Fatshi Béton, Fatshi Béton, Fatshi Béton, Fatshi Béton, Fatshi Béton, Fatshi Béton, le incontournable à Lubumbashi. Fatshi Béton, Fatshi Béton, Fatshi Béton à Lubumbashi. Fatshi Bé, Fatshi Bé, Fatshi Bé, Fatshi Bé, Fatshi Bé.
Komi wapi, komi wapi?
Ye oyo, tala, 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 Fatshi Bé, Fatshi Bé,
Te nsima. Aleki na kuna.
Béton, aleki déjà, aleki kala. Fatshi Bé,
Bokanga Arsenal.
tala,
Bakanga Arsenal.
Fatshi Bé, aleki kala.
Aleki na ye kala te aleki.
Intimidation eza mingi. Fatshi Bé, aïe aïe aïe. Fatshi Béton, Fatshi Bé,
Yoka cortège. Awa kotelemeza te.
kotelema eza te.
Kotelemeza te soki bakangi etali yo. Ile kwa pe nani ile. Yoka bakasai. Yoka bakasai.
Ah. Nyama ekomi deja na ndako, ekomi na ndako deja.
Na hivyo imekuwa ni furaha kubwa sana kwa jamii ya Lubumbashi kwa kuingia kwa rais huyo kwa hapo Lubumbashi, na hivyo kuleta tamaki kwa watu wengine kwa kuona msafara wake gisi ulivyokuwa mkubwa na kwa wingi zaidi. Huko ni Lubumbashi. Twende moja kwa moja mipakani ya Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Déjà saa hii munaona tuko ku frontière. Venye frontière baisha kimbia, hakuna mwenye kwa anakuuliza madocuments, ni kukuya unapita unaingia Rwanda. Saa hivi mnaiona tuko ku frontière Rwanda pale, Rwanda pale, hakuna kukuuliza hata vitambulisho déjà, na mwe muko mnaviona vitu vinaharibika.
Waasi wa M23 ambao walikuwa wanalinda mipaka ya Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walipigwa ambush, wakapigwa pamoja na wazalendo na hivyo kukimbia mpaka na kuacha mipaka wazi. Mpaka saa hizi bado mipaka iko wazi, mtu anapita tu bila kuulizwa na kuingia moja kwa moja mpaka Rwanda. Na hivyo imekuwa ni shauku kubwa kwa wazalendo kwa neno walioweza kwenda na kuiongea kuwa watawapiga mpaka waingie kwa Rwanda. Na hivyo sura zimeanza kujionyesha moja kwa moja kwa kupigwa kwao mpaka kuacha mipaka wazi. Na hivyo imewaletea furaha kubwa sana jamii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuona tukio kama na hilo. Na hivyo pia msaada kutoka kwa serikali kwa kuleta mavazi ya kijeshi, gwanda za kijeshi, na hivyo kuwakabidhi majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa ni takribani balon 209.
Ok, tozali awa na 9e rue industrielle, na bisika oyo tozwami lelo ezalaki problème, commissaire provincial atindaki mwa baconflit moko ezali baya kodéguerpir bato. Alors na déguerpissement wana baya kosala mpona kobimisa bato wana, nde baye kokuta baservice ya sécurité, baye kokuta baeffet militaire na place wana. Ezalaki bongo mwa nombre moko makasi. Yango wana service ya sécurité bazocontinue koapprofondir bainvestigation po toyeba eyaki ndenge nini et puis ebandaki kokende epai wapi. Nde problème eza ndenge ezalaki 209 209 ballon.
209 Eza indice militaire.
Ouais, c'est ça. Eloko nde moto akoyebisa biso akomandaki yango na but nini et puis destination nango, akomande yango awa po ekende wapi.
Merci beaucoup.
Yango napesi merci na service ya sécurité na biso. Et puis ozomona kaka ndenge Nzambe azokamba mboka oyo, bamakambo esalami na kuku ezobima na pwasa. Ezalaki likambo ya déguerpissement, Nzambe asali ke toya komona, tozomona bango bazosala mosala, tozokanisaki bazosala mosala na bango na ndenge elongo bani. Alors bakondani bainvestigation ekontinue kosalema, toyeba mpenza makambo eza ndenge nini, po quantité wana eleki ebele. Tozomona ke bazoteka baballon, alors bazoteka mpe na oyo ya bamilitaire wana, ekomi makambo mosusu.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Na huko bado mateka wanaendelea kukamatwa.
Twatangira kubarura.
Sasa kwa kufika hapo ulifika hapa aje?
Nilikutanaka pale ku defense, sasa nisikia matokeo nikazania ni wale wenye Mulenge wenye tulikuwa nao, mie peke nikakuya nikakutana na nyie basi. Wakaniambia nitie silaha chini, nitie mkono juu. Kisha akanitia kamba, tukavuka tena ngambo mpaka defense ya kule ngambo. Na tukarudia tena huko.
Sasa kwa kutoka kwenu ni wapi?
Kwetu ni Rutshuru kiwanja.
Rutshuru kiwanja? Huko kabila gani?
Nyabwisha.
Huko Mnyabwisha. Mnyabwisha si muhutu ule. Na wewe njoo unakuya piganisha bandugu yako. Kwa kuingia mkijeshi ulianza?
Kila tuletaka tunaenda wasaidia kubeba mizigo. Tena jikuta mtupa magari mpaka Goma, tukakula masasi na masiraha. Katubeba tena magari mpaka Minova, basi ndio kaanza na kutubebesha na mizigo. Mizigo kwenda fika Kamanyola. Watupatia formation mwezi mmoja ngo tunakuwa jeshi, ngo hakuna mwai turudie, ngo mwende itakuwa mrefu, ngo wataturudishaka magari. Basi ndio tunaendelea mpaka huko Minembwe.
Sasa mliingia Minembwe na nani?
Tulikuwa sindikiza wewe general sema tano.
General sema hata manjo mlikuwa mnasindikiza.
Sema tumusindikize kisha turudie nyuma tushamfikisha kwao.
Sasa mlifanya mafunzo pale. Mlifundishwa mafunzo gani? Mafunzo ya kijeshi wala mlifunzwa mafunzo ya kubeba mizigo?
Batufundisha kijeshi tu kupiga tu silaha, kufunga na kufungua.
Manake hivyo najua kupiga silaha. Silaha gani yenyewe unaweza piga mwa hizi?
SMG.
SMG ndio balikufundisha. Yaani ile aka.
SMG tu.
SMG.
Sawa hii.
Sawa ile.
Hizo na SMG.
Ile unaweza ifungula yote
Ndio.
na kuipiga. Sasa ulifika hapa ulisikia aje?
Nisikia jeshi mimi najikutana na ndugu yangu. Nisikia tu.
Uliona bandugu yako Wakongomani ukajisikia tu bien. Sasa shabaha wakati balipati maliza kuwapatia mafunzo bakabavalisha sasa masilaha, kisha sasa bakabambia mtaenda pigana mukamate wapi na mfikirie wapi?
Makusha sema watapigana mpaka ukamate kwanza Uvira na kisha waendelee mpaka Kinshasa.
Kinshasa. Kisha mkimaliza kukamata Kinshasa mnaenda wapi sasa?
Sijui.
Komanda mwenyewe mlikuwa naye pale Vigaragara ni nani?
Walikuwa tongoza kwa muita 6 1.
61 ndio walikuwa komanda wenu. Ni kabila gani?
Naye nasikianga alitokea kama sisi.
Ni mtu wa Masisi. Katika ile kundi zote zenye ziko pale hakuna zingine kundi zenye ziko mule zenye ziko contre na Banyamulenge, yani sawa vile Baredi Tabara wala zingine group. Hakuna zingine group mnachangana pale.
Wanyamulenge njo wa mingi pale.
Banyamulenge ndio ba mingi pale, hakuna Baredi Tabara pale.
Njo wa mingi. Basi wayue sasa. Tuko sisi tu Wanyamulenge.
Bote tulikuwa najua tu ni Banyamulenge.
Mimi na yeye wote ni Wanyamulenge.
Wewe unajua wote ni Wanyamulenge.
Ulikuwa unaongea lugha gani?
Wao wanaongeaka tu Kiswahili tu cha huko.
Nyie mlikuwa mnaongea tu Swahili, na mlikuwa mnasema hii kiruga hii ya nani ya Kinyarwanda.
Ni Kiswahili. Na watu wanachoongea.
Sasa kule hakuna batu ya Rwanda benye biko pale benye biko nasema hata mabaya,
Ba Rwanda sisi bafamie wote wanasema ni wa Masisi.
wanasema tu wote ni wa Masisi
Nasikia kama ni wa Masisi. Na Masisi si afika kako si bafamie.
na uyafikaka Masisi. Sasa hivi unapenda sasa bakufanye aje hapa kwenye unakuwa
Ningenisaidia mimi kama ndaona nyumba namna gani?
nyumba huko na mwanamke kunyumba na watoto ngapi?
Wawili.
Ni bagari so bafi,
Fie na garso.
yaani ulishazizala. Sawa. Sasa hii ni mizigo yenu hii, nadhani uliona hizi silaha mko nazo ngapi?
Hii si tuko na moyo.
Tegi humeko.
RPG moja.
Hii moya hii
RPG silaha.
pana, hii morche 80.
Zile.
Haukuziona
SU zile zilitokana tu.
hii au yue hii RPG
RPG tulikuwa na moja tu.
mlikuwa na moya tu njoo yenyewe mlikuwa nayo. Hizi mko na ngapi?
Mashine gani? Tulikuwa na mbili. Ile siku tulikuwa na mbili.
Kwa hii defense yenyewe mko na mlikuwa wako njoo mlikuwa na mbili,
Mwale koi yetu ya mwisho ya koi.
Hii iko yenu ya mwisho ya vijana ya Goma.
manake hii ni mbili pale,
Mpaka zile zingine ni koi zingine.
zingine koi njoo muko zingine zenye hauyue.
Ndio viko na vyombo
Sasa depot yenu iko wapi?
Depo sijui depo.
Sawa, hizi silaha za msaada hizi za mapika eme na hii na hii hawezi jua ziko ngapi?
Sasa tulikuwa tuna mashine gani mbili na hii nani moja.
Sasa mwa ile koi yenu.
Kwa moja zingine zote zilikuwa masemji.
Tunaisukia zote.
Sasa mwa ile groupe gisi mlitoka kule Goma.
Wazalendo wanazidi kufanya kazi yao kama gisi walivyojipanga wao kama wao, na bado mateka wanazidi kukamatika waasi wa M23, na hivyo wamekuwa wakionyesha kushindwa na kazi, kwa sababu ni hapa na pale mateka wanakamatika, na hivyo wazalendo wanazidi kuwashika vizuri na kuwabana vizuri ili waweze kwenda na kuvujisha siri. Mojawapo akiwa ni ambaye aliweza kwenda na kukamatwa, aliongea kuwa yeye ni mkongomani halisi, bali tu anafanya vitu bila ridhaa yake, na hivyo kupelekea mpaka kuwapiga ndugu zake na kuulizwa maneno kadhaa hapo chini. Na huu ndio mwisho wa habari, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Endelea kufurahia nakala za kutoka BMP TV Online. Subscribe, like pia na kucomment, na hivyo utakuwa umetisha zaidi. Kila wakati utakuwa unapata update za moto. Na mimi ni Sesday Mr. Orange.
BMP TV Professional Update.